Zenu. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kutoa pole kwa kila mmoja jambo hili lililofika, kwa familia na wanasanaa wote Bongo Movie na Bongo Flava na watu wote ambao wanampenda Agness, wanamfahamu, wote tumefikwa na hili kiukweli, poleni sana. Namfahamu Agness kama rafiki, lakini hakuweza kuwa sana close na mimi, lakini namfahamu ni mtu mzuri ambaye alikuwa anapatana na kila mtu. Mimi mwenyewe nimeshafanya naye kazi, mcheshi, sifa zote nadhani alikuwa nazo. Kiukweli nimesikitishwa sana, na kama tunavyojua kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Mimi naomba familia, marafiki, wasanii wote na Watanzania kwa ujumla tuwe na subira, kwa sababu hii yote ni safari yetu moja na analopanga Mungu halina makosa. Kifo tumeumbiwa sisi wanadamu. Kifo tumeumbiwa sisi wanadamu, na mafundisho yapo, na ili tuweze kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumwabudu na kutenda yale yote ambayo ametuamrisha.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ni washukuru wote ambao mko hapa, kwa sababu tunaamini kabisa mko hapa kwa moyo wa upendo, moyo wa kuwapa moyo na kuwafariji familia nzima ya Agnes. Ukizungumzia tasnia ya ama tasnia ya sanaa kwa ujumla, hawezi kuacha kumtaja mtu kama Agness kwa sababu mchango wake kila mtu anaofahamu, na naamini alikuwa rafiki wa wengi, na ndio maana unaona karibu na wasanii wote leo tuko hapa, kwa sababu alikuwa anaishi na sisi, alikuwa anaishi na sisi. Lakini kama wanavyosema, sisi tumempenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, na kazi yake Mwenyezi Mungu inakuwa haina makosa, basi hatuna budi kumshukuru kama alivyotuagiza, ijapokuwa kiukweli kwetu sisi vijana ni pigo, kwa sababu alikuwa ni mwenzetu, rafiki yetu. Lakini tunaamini pia, tunasemaga kwa sisi Waislamu kama kifo ni ibada, na maana anapokufa mwenzetu tunakumbushwa kwamba tupo duniani lakini tunapita. Tusijidanganye kwa sababu tunaimba miziki, tukiingia kamera zinatufuata, tunashangiliwa. Lakini pia tusisahau kuandaa kesho yetu ya tunapoelekea. Kama tuko tunasifika, tunaonekana na wanamuziki mashuhuri, lakini pia tutengeneze mazingira ya kesho pia tukienda huko tuwe watu mashuhuri, watu tunaosifika, tunaompendeza Mwenyezi Mungu. Nitoe pole kwa familia nzima, ndugu na marafiki, na waamini kwamba tuko nao katika hichi kipindi kigumu, na ndio maana tuko hapa, na ikiwezekana hata kwenye kuzika tutakuwa wote mpaka kuombea. Asanteni sana.